Zahara alikaa kitandani, simu mikononi, video ikichezwa bila sauti. Hakuhitaji kuisikia. Aliiona tayari, uso wake wa zamani, mavazi ya club, mwanga wa neon, vicheko vilivyokuwa vinajificha maumivu. Caption ilisimama kama hukumu. Huyu ndiye Zahara halisi, msafi wa juzi. Moyo wake ulidunda kwa nguvu mpaka masikio yakaanza kulia. Hii haikuwa tu video, ilikuwa historia yake ikirudishwa hadharani bila ruhusa. Asubuhi ilipofika, Zahara hakuenda chuoni. Hakuwa na nguvu ya kukabiliana na macho. Simu yake haikukoma. Comments, DMs, voice notes. Wengine walimtetea. Acha aishi, ni maisha yake. Lakini wengi walimhukumu. Fake, attention seeker. Anajifanya kubadilika kwa mwanamme. Kila neno lilichonga kidogo zaidi ndani yake. Aisha alimtembelea jioni. Alikaa kimya kwa dakika kadhaa kabla ya kusema, Zahara, mambo ni makubwa kuliko tulivyofikiria. Zahara alimtazama kwa macho mazito. Na wewe unafikiria nini? Aisha alisita. Naogopa, jina lako linaanza kuniathiri pia. Maneno hayo yalikuwa kama kisu, sio kwa sauti, bali kwa maana yake. Zahara alitabasamu kwa uchungu. Alisema, nimezoea, watu huondoka mambo yakizidi kuwa magumu. Malik alikuja usiku huo. Hakupiga picha, hakupost chochote. Aliketi tu karibu naye. Hii video haikufafanui, inaonyesha ulipokuwa, si ulipo. Zahara alitikisa kichwa. Lakini dunia haitaki kujua nilipofika. Wanataka kuniona nikianguka. Malik alimshika mkono kwa mara ya kwanza. Hakuwa na maneno ya kishujaa, alikuwa na uwepo, na huo uwepo ulimfanya Zahara atamani kulia, kisababu haukuwa na masharti. Siku iliyofuata, brand deal ilifutwa. Invite ya event ikaghairiwa. Simu ya manager ikaja ikiwa na sauti ya baridi. Zahara, kwa sasa tuchukue break. Image yako inahitaji kusafishwa. Image, sio moyo, sio ukweli. Zahara alizima simu. Aliangalia kioo. Kwa mara ya kwanza, hakuona influencer. Aliona msichana aliyekuwa amechoka kupigania nafasi ya kuishi. Kujilaumu kunaanza kurudi. Usiku, Zahara alikaa peke yake. Alianza kufikiria kurudi club, ambayo angalau hayakujifanya kuwa safi. Labda mimi si mtu wa kubadilika, alijisemea. Labda hii ndiyo version yangu ya mwisho. Alifungua simu, akitaka kumwandikia Malik ujumbe wa kumwondoa kwenye maisha yake, kumwokoa kabla hajachomeka pamoja naye. Lakini kabla hajafanya hivyo, message ikaingia. Usijifungie ndani ya kosa lako la jana, mimi bado nipo. Machozi yakamtoka bila ruhusa. Zahara alikaa dirishani usiku huo, akiangalia mji ule ule uliompa ndoto na makovu. Neon lights zilikuwa zinang'aa kama kawaida, kana kwamba hakuna kilichobadilika. Lakini ndani yake, kila kitu kilikuwa hatarini. Ama arudi kwenye starehe bila maumivu ya matarajio, ama abaki kwenye njia ngumu ya kubadilika, hata kama dunia haitaki kumsamehe. Na wakati huo huo, Zahara hakujua kuna mtu aliyekuwa nyuma ya kashfa hiyo, akicheka kimya kimya. Mwisho, katika sehemu ya 14, sehemu inayofuata, Zahara anajaribu kubadilika, lakini dunia haitoi nafasi, na siri ya nani alianzisha kashfa hiyo inaanza kujitokeza.